Huyu mtu ya kitendawili amesumbua sisi sana. Alisumbua Moi mpaka karibu apindue serikali yake. Amesumbua Kibaki sijui mpaka na carpet. Amekuja kuhangaisha Uhuru mpaka rege. Ndio hiyo unga imefika sijui shilingi 200 na kitu. Amehangaisha hata huyu Kalonzo wetu hapa mpaka nywele imeisha kwa kichwa. Simunisaidie hii mtu tufukuze aende nyumbani. Mi nauliza nyinyi, kwani sijasema ukweli? Si Kalonzo ameteseka juu chini ya huyu mtu? Kalonzo ameteseka hajateseka? Si alimwambia ati amuunge mkono baada ya miaka 5 ataunga yeye mkono? Si Kalonzo ameunga yeye mara ya kwanza, ameunga yeye mara ya pili, mpaka mara ya tatu Kalonzo akasema hata mimi nitaonekana mjinga sana nikiunga huyu mtu tena. Lakini sijui alimfanya nini Kalonzo tena, sijui huyu mtu yuko na kamote, sijui yako na nini, sijui kama tunaelewana. Nikasikia tena Kalonzo amerudi kwenda kufanya nini? Kusupport huyo mtu. Sasa nilikuwa nafikiri watapanga vile walikuwa wanapanga, lakini hata wakati Kalonzo alikubali, akamwambia hapana, huwezi kuwa running mate mpaka ufanye interview. Si alifanyisha Kalonzo interview? Imagine mtu amekusupport mara mbili, unakuja unamuweka kwa interview. Ehe. Jina yako ni nani? Kalonzo Musyoka. Ehe. Uko na bibi? Eh. Watoto ngapi? Ni madharau si madharau jameni? Ni madharau si madharau? Umesoma mpaka darasa la ngapi? Si ni madharau makubwa sana. Maajabu, maajabu, mtu senior counsel, yaani wakili wa juu, kipeo ya ile ya juu zaidi, ati kitendawili, mtu ambaye hajasoma, ati anasema Kalonzo alianguka interview, ati Martha Karua ndiye alipita. Mnaona ile madharau iko Kenya hii? Sasa ndio huyu Kalonzo wetu sasa ameambiwa story ingine hapo, sio ameambiwa ati kitendawili amemwambia Kalonzo ati atamuunga mkono 2037. Sasa mi nauliza nyinyi, 2037 Kalonzo atakuwa na miaka ngapi? Sitakuwa karibu na miaka 100. Huyo kitendawili anadanganya Kalonzo wetu ama atanganyi? Huyu kitendawili ni mkora ama si mkora? Ni tapeli ama si tapeli? Anadanganya huyu jamaa ama adanganya huyu jamaa? Mi nauliza nyinyi, tafadhali tusaidieni Kalonzo. Tafadhali, mko tayari tuokoe Kalonzo? Njia ya kuokoa Kalonzo ni kufukuza hii kitendawili ya kwende nyumbani, ama mnasemaje? Mtanisaidia tufukuze huyu kitendawili ndio awache kutapeli watu na awache ukora. Wangapi wanasema kitendawili aende nyumbani?